Bwana, mambo vipi? Karibu Azam FC TV. Mimi naitwa Hashim Ibwe, niite Under 17. Tuko Azam Complex Chamazi. Leo ni siku nyingine kwenye mchezo. Mchezo wa Azam Football Club na KMC umemalizika magoli 3-0, lakini kwenye tukio la kuchekesha, la kufurahisha, should I say, I don't know how should I call it, lakini wakati mchezo unaendelea, kocha Jean Florent Ibenge amemwita Feisal kwenye touchline, anampa maelekezo. Alafu ghafla ananyanyuka Pascal Msindo, anasogea anakwenda anamshika Feisal Salum Abdallah bega. Kocha anaongea, Msindo ndo anatafsiri. Good enough kwamba Feisal amemaliza man of the match. Nataka kujua kuwa man of the match ni yale maelekezo mazuri kutoka kwa mwalimu yaliyotafsiriwa na Msindo, ni kutaka kupambana ili kuendelea kuonyesha quality yake msimu huu, au ni kitu gani kimechangia kiwango kizuri ambacho kimeonyesha leo kupelekea tuzo ya man of the match? Karibu. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Halo, naona unazikomba tu. Unajimwaga.
Ika vizuri utafurahi.
Ikawa vizuri?
Utafurahi.
Wallahi la. Bwana Fei, wakati mechi inaendelea sasa. Dakika ya 60 na ngapi hapa, 70 kweusi hapa. Kuna muda kocha amekuita kwenye touchline hapa. Akawa anakupa maelekezo pale. Nafikiri kama dakika 5-7 kabla hajakutoa. Msindo akaja akakushika bega, akawa anatoa maelekezo. Msindo alifuata nini kwenye kile kikao?
Msindo bwana naye kawa kocha bwana. Msindo naye kawa kocha akanifahamisha. Sema mwanangu sio alikuwa anataka nipige tatu leo. Kwa naambia mwanangu kwenye D pale usitoke pale. Kaa pale pale. Lakini ndio hivyo si unajua tena.
Usicheze mbali. Beki anamuelekeza kiungo.
Kiungo beki anaelekeza kiungo.
Msindo ana magoli mangapi?
Hana goli, hana goli ile. Hana goli. Goli hana.
Bana, naombeni nitafutieni Msindo aje atuambie ana magoli mangapi mpaka amuelekeze Fei namna ya kufunga. Mwalimu alikuwa anaongea nini? Alafu mimi nataka unipe kitu exactly. Mwalimu alikuwa anaongea nini? Msindo akawa anakuambia nini?
Mwalimu alikuwa ananiambia vipi? Uendelee kwa sababu anajua kama mimi kidogo sipo vizuri na kinjari injury fulani hivi.
Umpata maumivu.
Mpata maumivu. Kwa hiyo akaniambia vipi ni kuache uendelee au vipi? Nikamwambia nipe dakika 5 tu. Kwa hiyo kwa sababu kila ninapozidi kwenda na mguu nausikia.
Kama unasikia hivi.
Kwa hiyo nikamwambia nipe dakika 5. Kwa hiyo ndo akanipa dakika 5 pale, lakini ndio hivyo alikuwa anataka niforce pale nipate jingine, lakini ndo namna gani vipi? Si unajua tena.
Imekaa vizuri lakini haijakaa vizuri sana.
Vizuri sana kidogo tu.
Kwa hiyo wewe unakubaliana na mzee dakika 5 zaidi kidogo tuone. Msindo anakuambia usitoke kwenye D, vinahusiana nini?
Hapo ndo ninaposhangaa. Tangu lini akawa kocha?
Msindo ana magoli mangapi?
Hana goli hata moja.
Msindo. Bwana, kwanza hongera tuzo ya man of the match. Sidhani kama unakumbuka hii ni ya ngapi.
Sikumbuki.
Ila ziko nyingi.
Zipo nyingi mwana.
Zinakuja.
Hizi zinakuja lakini sikumbuki.
Hii tuzo ni tuzo nyingine ambayo inakufanya unafikisha magoli 14 kwenye msimamo wa wafungaji msimu huu. Nafikiri umeendelea kuwa na wakati bora ukiwa na kikosi cha Azam FC. Kama una kitu ambacho unaweza kuambia wachezaji wenzio, kwa sababu ni swala la timu zaidi na sio mtu mmoja mmoja, kinaweza ikawa ni kitu gani?
Mimi sina cha kuambia kwa sababu sisi kama timu kawaida yetu ni kuipambania club ili kupata alama 3. Kwa hiyo inapotokezea umekaa katika nafasi nzuri, basi wachezaji wenzangu washirikiana pamoja tukamwachia mwenzetu aka score goal. Kwa hiyo ni kawaida yetu kwa wachezaji wote, sio mimi tu, wachezaji wote, Nado, Aiza, Adolf akikaa sehemu nzuri ambayo akufunga, anafunga.
Mechi inayokuja ni mechi nyingine ngumu. Zimebaki mechi 5. Leo alama 50 jumlisha zimefikika, alama 52. Wewe unaongoza ufungaji kwenye klabu yako, mashabiki wanatamani kusikia kitu kwa sababu hatukuwa na wakati mzuri sana especially kwenye raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili naona mambo yamekaa vizuri, watu wameanza kufurahi.
Ni kweli katika raundi ya mwanzo sisi tulikuwa hatupo vizuri na sare tumesare 10, si ndio? Tumesare 10. Kwa hiyo sio mwendelezo mzuri, lakini sisi kama wachezaji tumekaa tukaona hii raundi ya pili lazima tuoneshe kitu, lazima tuoneshe utofauti ambao hadhi ya klabu ilivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tunaenda vizuri na Mwenyezi Mungu atujalie tumalize hivi hivi vizuri.
Bana, mimi nakushukuru bwana Feisal, lakini natafuta comeback, namtafuta Msindo, sijui yuko wapi kusema ukweli. Mimi Msindo nitampata.
Kimbia. Kakimbia.
Bana, waambie mashabiki wa Azam Football Club waangalie Azam FC TV pale YouTube wakasubscribe. Hebu leta nikushikie tuzo yako kwanza.
Mwanangu, ile neno subscribe.
Waambie nenda kwenye
Nini? Sabu nini? Subscribe. Okay.
Njoo Feisal.
Ajo.
Waende.
Waambie, hebu tutembelee hapo kwenye peji yetu ya YouTube Azam FC TV.
Oya wanangu, tutembelee kwenye peji yetu ya YouTube ya Azam FC. Wakanini vile?
Wakasubscribe.
Mkasubscribe.
Weka tena wakasubscribe.
Wakasubscribe.